Ya, Waislamu jana niliona wamefanya maandamano ya kupinga LGBTQ, kupinga gayism na lesbi. Na mtu ambaye alikuwa hapo naongoza hiyo maandamano nimeona hapo mwenye siasa ni Mohamed Ali, drug seller ambao wanauzanga shisha. Mimi nawaambia kama Waislamu ndugu zangu, saa zingine unafanya vitu zingine eleweki. Kama unataka maandamano ya dini, usiingize watu wa politics. Ingekuwa ni Waislamu wametengeneza maandamano hii, waungane na Wakristo, waungane na dhehebu zingine kama Wahindi, Wakristo, ingekuwa ni kitu muhimu, kitu ya dini, kitu kubwa. Wa Nairobi wafanye Nairobi, wa Kisumu wafanye Kisumu, wa Mombasa wafanye Mombasa, wa Eldoret wafanye Eldoret, wa Kericho wafanye Kericho, kile eneo wafanye yao, na ikiwa wamesikizana wote kama mashek, kama maimamu, kama pastor, kama bishop, wote wasikizane pamoja, wafanye maandamano ya kupinga LGBTQ, gayism na lesbi. Lakini sasa nyinyi mnafanya hapa Nairobi, mmejiungana Nairobi hapa Jamia Mosque peke yake. Hiyo naona kama nyinyi mnacheza. Lakini mmeweka Wakristo wote, Waislamu wote watoke kwa barabara, ionekana this one is seriousness. Yeah, unatisha serikali anasikia, unatisha koti nasikia. Lakini maandamano jana uliweka, hii ni chai baridi. Hii ni uji baridi. Hii ni chai ya strungi, haina sukari. Haina mahali inaenda. Alafu Mohamed Ali ndio mtu anakuongoza nyinyi hapo. Umepoteza mwelekeo. Umepoteza njia. Nyinyi kama uko serious, viongozi wa kidini, uko serious hapa Kenya. Wahindi watokelezea, Wakristo watokelezea, Mabuddhism watokelezea, Maorthodox watokelezea, Waislamu watokelezea. Wakue kitu moja, nyinyi wote wafuasi wenyu wote waambie watokelezea, ufanye maandamano ya kitaifa, maandamano ya kination. Lakini ya jamaa msichana town pale Kisumu sikuona maandamano, Mombasa sikuona maandamano, Kericho sikuona maandamano, hata Murang'a nini wote hatukuona maandamano, hata Kiambu hatukuona maandamano, hata North Eastern hakuna chochote ilitendeka. Ni hapa tu jiji Nairobi, na tena ni Jamia Mosque. Ulifanya blunder, ulifanya blunder, ulifanya blunder sana. Hata Nairobi palikuwa nafanyika, si Nairobi mzima, ilikuwa nafanyika town peke yake. Hatukuona Eastleigh, hatukiona Gikomba, hatukuona South C, hatukuona South B, hatukiona Kibera. Hii ni nini mmefanya? Unafanya vitu bila mpango, unafanya vitu malekeo, unafanya vitu kufikiria. Nyinyi kaeni chini wa dhehebu yote, Wakristo, Waislamu, Wahindi.